Hii tukielekea mwisho kabisa, bado siku mbili, dada Esther.
Ndio.
Katika mtiririko wa mikutano hii mizuri tumekuwa na kichwa kizuri kinachosema mapambano hadi ushindi.
Hakika.
Ni kitu gani ambacho kimekupa nguvu ya kuendelea kupambana ukitegemea ushindi baadaye?
Ukiwa na Yesu ushindi ni hakika, kwa maana Kristo ni mshindi, ukiwa ndani yake daima tu washindi.
Amina. Na tuna chaneli nzuri ambazo zinaendelea kurusha mahubiri haya, na chaneli hizi ni nzuri na ni njema kabisa kwa sababu zimeendelea kutupatia matangazo haya mubashara kabisa.
Ndiyo, unaweza kutupata kupitia Taifa Kwanza Online TV, Ngasa Online TV, Jamvi Online TV, pia Kimara SDA Church na Segerea SDA Church, bila kusahau Praise Power Radio kwa masafa ya 99.3.
Na unaweza kutupata pia kwa kupitia Global Publishers Online TV, ambapo unaweza ukaingia Instagram na Facebook kwa Global Publishers hiyo hiyo ukapata matangazo mazuri haya ya mikutano hii. Pamoja na hiyo, unaweza kutupata kupitia Uhuru Hatimaye, Angel Magoti, Mahubiri Online TV, Injili Leo Online TV na Star Religion kwa Kisimbusi au kingamuzi cha Continental.
Muda huu tunapoingia katika kipindi chetu cha Kaya na Familia, jana tulikuwa na somo zuri lilokuwa likisema changamoto ya malezi ya watoto kwa mzazi mmoja. Kaka Dani, leo tutakuwa na somo gani?
Naam. Leo mchungaji anakuja na somo zuri lenye kichwa kinachosema malezi bora ya watoto kwa wazazi wote wawili.
Kaa tayari kubarikiwa, usiondoke hapo ulipo, mchungaji Leta anapokuja kwa ajili ya kukubariki.
Naam, Bwana akubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mungu kutupatia tena fursa hii adimu ya kujifunza juu ya malezi ya watoto. Tupo katika kipindi cha Kaya na Familia, kipindi ambacho kimekuwa mbaraka kwa wengi. Kwa hiyo nakukaribisha wewe unayefuatilia kutoka mbali, kutoka katika njia mbalimbali zilizoelekezwa, lakini pia nawakaribisha ninyi mnaofuatilia kutoka hapa Kimara. Katika siku ya leo tutakwenda kuangalia malezi ya watoto kwa wazazi wote wawili. Katika siku za hapo nyuma tulikuwa tukiangalia malezi ya watoto kwa mzazi mmoja, tukaona changamoto zilizopo. Pia tumeangalia malezi ya mtoto kwa mjane au mgane ambaye pia ni mlezi mmoja, tukaona changamoto zilizopo na tukajaribu kupendekeza njia ya kuzitatua. Sasa leo tunarejea kwenye familia ambayo kwa bahati nzuri wote wawili wapo, baba yupo na mama yupo, na katika mazingira hayo mtoto anapata malezi yaliyo kamili, kwa sababu kwa jinsi ambavyo Mungu alipanga, mtoto analelewa anapopata malezi ya baba na anapopata malezi ya mama. Kila mmoja ana mchango wake katika malezi ya mtoto. Lakini basi hebu tuangalie swala zima la kulea. Kulea ni changamoto. Kulea ni changamoto kubwa sana, na ndio maana kuna msemo unaosema kuzaa sio kazi, bali kazi ni kulea. Hilo jambo lina ukweli mkubwa sana, na jambo hilo Limethibitishwa katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na fungu lile la 8. Anatudokezea hapa mtumishi wa Mungu Paulo juu ya kile ambacho malezi inahusika. Malezi inahusika katika kurithisha maadili mema kwa kizazi kinachofuatia, kwa watoto na kizazi kinachofuatia. Lakini pia malezi inahusisha pia kumkuza mtoto katika nyanja 4: kiakili, kimwili, kiroho na kijamii. Hebu tuangalie eneo moja la malezi linalotajwa hapa na Paulo. Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8.
3:8 Timotheo anasema vivyo hivyo mashemasi.
Hiyo ni Timotheo wa kwanza 5 fungu la 8.
Naam, 3:8.
5 fungu la 8.
5:8 anasema lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale walio wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko.
Ndio. Limekusudia kumaanisha kwamba kuwapatia mahitaji muhimu. Binadamu yoyote ana mavazi ni hitaji muhimu, malazi ni hitaji muhimu. Lakini pia huyu mtu anahitaji pia akue katika nyanja zote kama nilivyozitaja pale nyuma. Kwa hiyo kuleta watoto duniani, pamoja na kwamba Mungu ameagiza kwamba nendeni mkaijaze nchi, lakini kimsingi uijaze nchi na watoto ambao watakuwa mbaraka na sio mzigo au laana kwa hii dunia. Historia inatuambia ya kwamba dunia yetu iliwahi kuwa na watu wengi sana kuliko walioko leo hii. Inakadiriwa kwamba walifikia bilioni 11 wakati gharika ilipokuja duniani. Lakini gharika haikuangalia hiyo idadi kubwa ya watu, iliwafagia wote ikabakiza watu 8. Kimsingi ilibakia familia moja tu ya mzee Nuhu na wakwe zake, kutoka bilioni 11 mpaka watu 8. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba pamoja na kwamba Mungu aliagiza tuijaze dunia, lakini hakuridhishwa na ule ujazaji wetu wa dunia, maana tulileta watu ambao ni vibaka, watu ambao sio mbaraka. Kwa hiyo kujaza dunia kuendane sambamba na kukidhi mahitaji hao unaowaleta duniani. Amen. Ya huko ndiko kujaza dunia ambako kuna tafsiri yake iliyo sahihi. Na kwa hiyo kulea kunaandamana na kumfanya mtoto akue kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Luka 2 fungu la 52 inatuelezea kitu hicho na inatupa mfano mzuri wa Yesu Kristo alivyokuja duniani, alivyozaliwa duniani akiwa mtoto, alikuwa katika nyanja zipi? Tusomee hapo Luka 2:52.
Neno anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Ndio. Umemaliza?
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Katika hiyo sentensi kuna mambo manne. Alizidi kuendelea katika hekima, hapo anazungumzia ukuaji wa akili. Alizidi kuendelea katika kimo, hapo alikuwa anazungumzia ukuaji wa kimwili. Akimpendeza Mungu, hapo anazungumzia alikuwa kiroho. Na wanadamu, hapo anazungumzia alikuwa kijamii. Haya ni maeneo ambayo mtoto ili atambulike kwamba analelewa vizuri anapaswa kuwa nayo. Na kwa hiyo usimnyime mtoto kucheza. Wako watu wengine kwa sababu ya mazingira yetu tulionayo, anaondoka yeye na mke wake wanaenda kazini, mtoto anabaki na house girl na geti imefungwa. Ile michezo ya watoto yote hachezi. Na kwa hiyo kama umejikuta katika mazingira kama hayo, basi na we anza kucheza na huyo mtoto michezo ya rede na nini, kwa sababu ni haki yake hiyo, usimnyime. Na hawa watoto wanapokosa hiyo michezo wanaathirika. Michezo ni sehemu mojawapo muhimu sana ya makuzi ya watoto. Ndio maana zipo shule ambako mtoto anaenda, anakutana na wenzie, anacheza michezo. Kwa hiyo pale anakuwa kijamii, anakuwa na marafiki anaowafahamu ambao wanabadilishana mawazo, anajua kwamba okay, kumbe hapa duniani kuna wengine ni walemavu, kuna wengine hawana macho, kuna wengine wanakuja shuleni hawana chakula. Hayo ni sehemu ya mafunzo Kwa hiyo umpe hiyo fursa ya kwenda kujumuika na wenzie, kucheza na wenzie, lakini pia katika kukua kimwili hakikisha kwamba unampatia chakula kinachomkuza vizuri, asiwe na mtindio wa ubongo. Halafu kiroho hapo unaweka msisitizo mkubwa zaidi. Pengine kama kuna eneo ambalo linapaswa lipewe msisitizo mkubwa zaidi ni kumkuza mtoto kiroho, ambayo kwa bahati mbaya watu wengine hawajaipa uzito unaostahili. Mtoto wako anatakiwa aende kanisani, ama umfundishe Biblia, umkaririshe mafungu, umfundishe kuomba. Mtoto ambaye anakwenda kanisani, anahudhuria ibada, alafu anakaririshwa mafungu na kadhalika, huyo anapata kitu fulani cha muhimu sana katika kukuza tabia. Wale waliofagiliwa wakati wa gharika, kitu kikubwa walichokikosa pengine ni malezi ya kiroho. Huenda walikuwa vizuri kwa kimo, walikuwa kiakili, maana watu wa wakati ule walikuwa na akili nyingi sana. Kumbuka hata baada ya gharika kuisha, walianza kujenga gorofa zilizokuwa zinaelekea mbinguni. Kwa hiyo tatizo halikuwa akili, tatizo halikuwa kimo, tatizo lilikuwa hali ya kiroho. Leo tunapotathmini watoto wetu, tunawaonaje? Tunafanya jitihada ya kutosha kuhakikisha kwamba tunawapeleka kwenye shule ambazo wanapata maadili ya kiroho, au tunawapeleka tu shule za kawaida tu alimradi? Je, tunawanunulia lesoni kwa mfano? Tunawapa nafasi kwenda kwenye PF kukutana na watoto wenzao, au tunawazuia? Kwa hiyo hitaji hilo ni kubwa. Mungu aliwaagiza hivi Waisraeli. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 9. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 9 inasemaje?
6 aya ya 9, Kumbukumbu la aya ya 6 aya ya
Ndio. Kumbukumbu la Torati sura 6 na anzia fungu lile la 7 pengine.
7,
Na maneno haya ninayokuamuru leo.
nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Haleluya. Kama upo urithi mkubwa sana ambao utamwachia mwanao, ni vile umemfundisha Mungu anataka nini, umemfundisha masuala ya dini, unakuwa huna kesi wewe na mtoto. Hata kama kuna siku unaondoka duniani, unawaita watoto, unaambia wanangu, niliwafundisheni mumpende Mungu, endeleeni kumshikilia Mungu. Na huo ni urithi mkubwa sana. Na ndivyo walivyofanya Waisraeli, kuwafundisha watoto kwa bidii. Lakini mzazi atafanya vyema zaidi kumwandaa mtoto kuelekea upande anaopendelea. Katika kitabu cha Mithali 22 fungu la 6 tunayo ushauri tunaopewa pale, ambao nitajaribu kufafanua kidogo kile ambacho mwandishi alikuwa amekusudia. Mithali 22 fungu la 6.
Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio. Umlee mtoto katika njia impasayo. Mwandishi alichokuwa anakusudia ni hiki, ya kwamba maana zote mbili zinakwenda pamoja, ya kwamba kile mtoto anachojifunza akiwa mdogo sio rahisi kukiacha akiwa mtu mzima. Lakini kuna tafsiri ya pili ya kwamba wewe kama mzazi umsome mwanao anahitaji nini katika maisha, au Mungu amemwandaa kuwa nani katika maisha, halafu umpeleke katika hiyo hiyo njia na kumsisitiza katika hiyo hiyo njia ili ashike hicho kitu. Kuna jambo moja ambalo tunapaswa kulielewa vizuri. Kila mmoja Mungu anapomleta hapa duniani, kuna jambo fulani amewekeza ndani yake. Kuna mwingine atakuwa mwimbaji, kuna mwingine atakuwa fundi, kuna mwingine atakuwa msomi ambaye atakuwa mwalimu wa kufundisha watu wengine. Lakini unapokuta mtoto ambaye Mungu amemwandaa kuwa fundi pengine wa simu au fundi wa pikipiki, lakini mzazi anamlazimisha awe mwalimu wa hesabu, hesabu ambazo haziingii kichwani, pale tayari kunatengenezeka mgogoro pale. Na hiyo imetokea mara nyingi sana. Watoto wameenda vyuoni, wamesoma masomo ambayo hawakuyapenda, na yale walioyapenda wakakataliwa. Na wakati mwingine sababu zinazotolewa ni kwamba mimi baba yako nilikuwa ni daktari na wewe unataka uwe daktari. Mimi ni mwanasheria na wewe unataka uwe mwanasheria.
Mambo huwa hayaendi hivyo. Unakaa na mtoto, unamchunguza, unamgundua au unamuuliza mwenyewe. Wakati mwingine unaweza kutolea majibu ya ajabu. Mmoja alimuuliza mtoto, binti yake, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Akasema nataka kuwa mwanamitindo. Mwanamitindo. Umewahi kuona mwanamitindo ambaye amefanikiwa kwenye maisha? Sasa hapo ndipo mnaanza kufanya nini? Kunegotiate. Kwa hiyo ni vizuri sana mzazi unapomwangalia mwanao na kutambua ya kwamba huyu mtoto pengine masomo ya sayansi yanamsumbua, basi tumwache aende kwenye masomo ya ati, na huko kwenye ati ukampa msisitizo kwamba songa mbele. Kwa sababu katika hii dunia hakuna fani ambayo haikuwezeshi kuishi, haikuwezeshi kupata kipato. Ni zile fani ambazo hazikubaliki katika kijamii, labda ujambazi au changudoa, lakini shughuli mbalimbali hizi zinalipa kabisa, na ukiona mtoto amechagua ni kumtia tu moyo aweze kusonga mbele. Lakini kuna kitu kingine, watoto wanapohitaji kujifunza wanafanya makosa mengi, na hayo makosa wanayoyafanya huwa hawakusudii kuyafanya hayo makosa. Mtoto mmoja baba yake alileta meza nyumbani, meza nzuri meza ya mbao ambayo imepigwa varnish vizuri na ng'aa. Yeye baba alipoenda kazini, huyu mtoto huku nyuma ana kigari chake cha matairi ya visoda, akawa anatembeza kwenye hiyo meza mpya iliyonunuliwa na baba, na akafanikiwa kutengeneza barabara kutokana na tairi za ile gari yake. Kwa hiyo akahisi kwenye akili yake ya kwamba baba nimemsaidia kufanya uvumbuzi wa pekee sana kwenye meza yake ambayo yeye alikuwa hana mawazo nao kabisa. Kwa hiyo baba alipokuja akamlaki akasema, baba, hebu njoo nikuonyeshe barabara nilizotengeneza kwenye meza yako. Anajua kama anapeleka habari nini njema. Baba alipoona hicho kilichofanyika alimkunguta vizuri sana yule mtoto, kunguta kweli kweli. Mpaka mama yake alipokuja kumchukua na kwenda kumpa mapapai ili kumpoza kidogo. Swali ni hili, yule mtoto ana makosa au baba ndo ana makosa?
Baba ndiye mwenye kosa.
Baba ndo ana makosa. Hebu tusome kitabu cha Waefeso 6 fungu la 4 inasemaje? Waefeso 6 fungu la 4.
Efeso 6 aya ya 4, neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Ndio. Haleluya. Kule alikofanya yule mzazi kulikuwa ni kuchokoza. Kimsingi hatuungi mkono watoto wanaoharibu haribu vitu. Lakini unachotakiwa kujua kwamba huyu mtoto yuko katika hatua za kujifunza. Na kujifunza ni pamoja na kumtengenezea mazingira kwamba unapotaka kufanya michezo, eneo lako la michezo ni hili hapa. Kama una hiyo gari yako umeitengeneza, mahali pake pa kupaki ni hapa. Au unaonaje hii parking tubadilishe? Lakini unakuta gari ya mtoto iko hapo mlangoni, unaipiga teke pai inasambaratika. Yeye anachojua ni kwamba huu ni wivu. Kwa nini mimi nina gari, baba hana gari? Ananionea wivu kwa gari langu. Na anasema nikiwa mkubwa tutaelewana tu. Na wazazi wengi wamekuja kupokea adhabu wakati wa utu uzima, wameshastaafu, watoto ndio wana kipato, hasa wa baba ambao mara nyingi walikuwa ni wakoloni sana wa kutesa watoto, wamekuwa wakionjeshwa chungu ya maisha. Mama anapewa 200,000, baba anapewa 50,000 au 10,000 tu. Sababu huyu mzee ni mkoloni sana, kwa ameniharibia sana magari yangu nikiwa mdogo. Shida ni kwamba hukutoa maelekezo kwamba hili gari likae hapa, huyu mdoli akae hapa. Hayo ni mazingira ya muhimu sana kwa mtoto kuweza kujifunza. Haleluya. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya watoto wetu kujifunza. Lakini kuna jambo ambalo wanaelekea kulifanya wazazi wengi, nalo ni mambo mawili: kudekeza watoto au kuwafanyia ukatili. Usipokuwa una tatizo la kudekeza watoto, utakuwa unafanya ukatili. Watoto wa mitaani ni zao la wazazi waliofanya ukatili kwa watoto wao. Wengi wa watoto wa mitaani ukiwauliza, wana baba yao, wana mama yao, lakini kilichomkimbiza ni mateso. Ninyi wenyewe ni mashahidi, watoto ambao wamekuwa wakichomwa pasi kwa sababu tu ya kuiba kitumbua. Mtoto ambaye anatobolewa masikio kwa sababu tu amepoteza 50,000, 5,000. Sasa hivyo kwa lugha yoyote ile utakayoitoa, hayo ni matendo ya ukatili. Hayo yametendewa ukatili.
Lakini sasa kuna wengine tena ndio wanadekeza. Mtoto ni mmoja au ni wawili, mtoto anajifanyia anachotaka, anatukana watu na mtetea. Hiyo imekuwa ni tatizo. Waibrania 12 fungu la 8 inasema mtoto, moja ya haki ambazo hupaswi kumnyima mtoto ni kumwadabisha anapokosea, usimdekeze. Waibrania 12 fungu la 8.
Anasema basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ndilo fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Ndio. Ndio. Kurudiwa ni kwa muhimu, na hasa kama ni mtoto unayempenda. Mtoto ambaye humrudi unataka kumfanya awe mwanaharamu, yani awe mtoto mbaya. Kwa hiyo kuwarudi watoto ni sehemu ya haki ya kwao, na mtunzi wa Methali ameiweka vizuri sana. Methali 23 fungu la 13 anasemaje?
23 aya 13, neno la Mungu linasema
13. Ndio.
usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hatakufa.
Hata kufa. Kwa hiyo kuto mwadhibu mtoto, mtunzi wa kitabu cha Mithali anayefananisha na kumnyima mapigo ambayo ni haki yake. Na mapigo yanakuwaje haki ya mtoto? Kwa sababu mtoto mambo mengine anayoyafanya huwa haelewi kwamba ni makosa. Mtoto kwa kawaida huwa anaanza kwa kukojolea mama yake mgongoni, lakini hatua kwa hatua akikojoa alafu akafinywa, akili yake ina save kwamba okay, kukojoa mgongoni kunaandamana na nini? Na kufinywa, na kufinywa kuna maumivu. Kwa hiyo option nyingine ni kutokojoa wapi? Mgongoni. Kwa hiyo ataanza kusumbua sumbua huko ili umteremshe, anakojoa. Kwa hiyo unapomnyima kitu cha kumsaidia kukumbuka kwamba hiki hakiruhusiwi na ukikifanya ni fimbo, basi huyo mtoto humpendi, kwa lugha nyingine humpendi. Kwa hiyo mapigo ni ya muhimu, na ametoa sababu Mithali 22:15 sababu ya kumchapa mtoto fimbo.
Anasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali.
Ndio. Yaani fimbo bwana inaondoa ujinga. Haleluya. Ni wote hapa mliwahi kuchapwa fimbo. Na kilichosababisha mchapo fimbo ujinga. Yaani ule ujinga bwana ulihama kutokana na vile vipigo vile. Kwa hiyo ni msaada kwa mtoto. Lakini ikumbuke ya kwamba upo umri wa kuchapa. Huwezi kumchapa mtoto amefikia umri mkubwa kama miaka 15, amebalehe, alafu unamchapa, kitakachozaliwa hapo kitakuwa kibaya. Mfumo wa kubadilisha tabia unabadilika kulingana na umri. Unapokuwa katika umri mkubwa inatumika mazungumzo zaidi. Unakaa naye unamwelekeza. Sasa hapo kuna mambo mawili, anaweza akusikilize, anaweza akakupuuzia. Basi akikupuuzia ndio hivyo. Mfano mzuri ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu pale kwa wazazi wake, yule baba alitoa uhuru mwingi sana. Huyu kijana anasema nipe hela zangu, asema bwana isiwe tabu, hizi hapa. Kwa watu wengine wangemchukulia yule baba kwamba huyu mzee alikuwa hana busara. Kwa nini anakubali kila kitu cha watoto wake? Lakini hivyo ndio malezi yanavyotakiwa. Ndivyo Mungu anavyotulea. Maana katika kurithisha tabia au maadili mema, lazima mtu akubali kuyapokea hayo maadili kwa hiari. Huwa sio vitu vya kulazimisha. Na hapo ndipo pana kazi kubwa. Na ndipo watu wengi wamejiuliza maswali. Ikiwa yule baba wa mwana mpotevu alitoa uhuru na bado yule mtoto akautumia vibaya. Sasa uhuru kumbe si unaweza kutengeneza tabia mbaya nyumbani? Swali ni hili, ni uhuru gani ni utoe, ni uhuru gani nizuie? Kwa sababu Eli naye alitoa uhuru sana kwa watoto wake. Watoto wale wakaharibika. Na Biblia inatuambia kitu kizuri kukirudia sisi kukifanya katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3 fungu la 9. Amini, Samueli wa kwanza 2:22 hadi 24. Samueli wa kwanza 2:22 hadi 24. Nasemaje?
2:22 hadi 24.
Ndio.
22 anasema Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio.
23 Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu yaliyo mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema.
Okay.
Mnawakosesha watu wa Bwana.
Huyu ndio Eli. Amejadiliwa sana kama mfano mbaya wa malezi, kwa sababu hawa vijana wawili baadaye ndio walisababisha sanduku la agano likachukuliwa vitani. Walienda kulichukua kanisani wakalipeleka vitani. Wengine wanadhani kwamba Eli alitimiza wajibu wake. Swali ni hili. Eli alitakiwa awaambie hawa watoto, kwa sababu mambo hayo mlioyafanya kuna ushahidi wa kutosha, kuanzia leo nawasimamisha, hamtafanya huduma wapi? Kanisani. Hii habari ya kuambia wanangu hiyo kitu mnaofanya sio vizuri nini na nini, ule ni udhaifu. Kwa hiyo Biblia inatuonya sisi wazazi ya kwamba tusiwadekeze watoto wetu sana, tuhakikishe kwamba hawa watoto wanaonywa na wanaadhibiwa pale inapobidi. Lakini wajibu mwingine ni wa watoto, kwamba watoto na wenyewe wameambiwa wanatakiwa wawatii wazazi wao. Haleluya.
Amina.
Watoto wa Efeso 6 fungu la kwanza, tusome hapo.
Anasema, enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Ndio. Ndio. Yaani watoto wametakiwa wawatii wazazi wao hata kama hao wazazi hawaendi vizuri. Biblia haijasema watii wazazi wako kama wao wenyewe wanajiheshimu. Hapana, hata kama babako ni mlevi, anatembea uchi hapo kijijini, anadhihakiwa na watu, unatakiwa muheshimu. Mtoto mmoja ambaye alikosa kumheshimu baba yake na alikuwa mfano mbaya kabisa kuwahi kutokea duniani. Huyu alikuwa ni mtoto wa Nuhu, alimkuta baba yake amekunywa pombe na akawa amevua nguo kabisa, akaenda akawaambia ndugu zake, ambaye jamani, mzee yuko hapo ndani, yuko hivi hivi, na huko anacheka. Kumbe mzee ndio yuko vile akiwa amevua nguo. Ai, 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 ai. Wazake walichofanya, waliingia wakiwa wamevaa koti kinyume nyume hivi bila kuangalia, wakakuta tumemgusa ni mzee huyu, wakashusha ile koti pale, wakaondoka. Mheshimu baba yako hata kama ni mlevi. Yule mtoto aliyemcheka baba yake alipata laana, na laana ilitafuna vizazi vyake vyote. Usitafute laana kwa wazazi wako. Tumefika mwisho wa kipindi chetu. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kutegea sikio kipindi hiki. Kama hali ulipo unaposubiri kipindi kinachofuata, Mungu awabariki sana.
Kimara 2020,
Mapambano hadi ushindi.
mapambano hadi ushindi.
Kimara 2020.
Tuna imani unaendelea kubarikiwa na vipindi vizuri. Tumetoka katika kipindi cha Kaya na Familia, na tuna imani ya kwamba tumeendelea kubarikiwa katika malezi bora ya watoto kwa wazazi wote wawili.
Yes. Daniel Euze, wewe unaweza kuwa ni baba mtarajiwa.
Ndio. Ndio. Au baba tayari.
Sasa si au baba tayari, kwa sababu ukiwa na mke wakati mwingine mke wako anakuita baba.
Ndio. Ndio.
Sasa masomo haya yanakufunza nini wewe?
Nimesikia mambo mawili matatu hapo wakati mchungaji anatufundisha habari ya malezi. Nasema kuna namna ya kulea watoto, kuna namna ya kulea watoto, lakini zamani tulikuwa tukichapa bwana, unaweza hata ukaenda kulala kabla hujala.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo tusiwanyime fimbo.
Asante sana Daniel Euze. Basi nikukaribishe mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Tunaamini ya kwamba umebarikiwa na unaendelea kubarikiwa kila inapoitwa leo na kesho. Na siku zinakimbia sana na tunakaribia kufika mwisho kabisa wa mikutano hii ambayo hakika inaendelea kuwa mitamu sana.
Ya, inatubariki. Na unaweza kutufuatilia kupitia kwenye chaneli ambazo zimekwisha tajwa hapo, bila kusahau zile chaneli za kanisa zinazofahamika kwa jina la Kimara SDA Church kwa YouTube pamoja na Facebook. Na pia kuna radio ya Praise Power kwa masafa ya 99.3.
Lakini masaa haya usisahau kutuni unacho kile kingamuzi cha Continental, bila shaka kupitia Star Religion unayapata mahubiri ama mikutano hii ya moja kwa moja kutoka hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara.
Naam, pia unaweza kutuma ujumbe ukiwa ni waswali au unahitaji huduma ya ubatizo popote ulipo, au pia kama unahitaji maombi unaweza ukaona namba ya simu ambayo inapita kiganjani mwako au kwenye televisheni yako, na pia unaweza ukatuma maoni yoyote au kile unachohitaji kwa msaada zaidi na utapata kwa wakati.
Yes, usisahau pia namba hii iko katika WhatsApp. Kwa hiyo pia kwa yule ambaye yuko mbali nje ya nchi ya Tanzania unaweza ukatuma ujumbe wako mahali hapo na nasi tukausoma na Mungu atakubariki. Na siku ya jana tumekuwa na somo zuri ambalo linaendelea kubariki mioyo ya watu. Pastor Singo ameendelea kuwa mbaraka kwetu, kwangu mimi na kwako pia. Lakini siku ya jana tumekuwa na somo ambalo lilikuwa linasema dalili za ushindi.
Na leo tunakuwa na kichwa kizuri kinachosema mshindi atakapotokea.
Mshindi atakapotokea. Basi endelea kusimama mahali ulipo na endelea kushikilia mahali ulipo ili uendelee kubarikiwa katika siku hii ya leo. Daniel Yeuza, tunatokaje hapa?
Hapa tunatoka na tunaileta ile kwaya ya mkutano wakija na wimbo wa mkutano, na wote tutasimama kwa ajili ya kufungua kwa wimbo wa mkutano.
Mungu na hakubariki.
Amina.
Kimara 2020. Jamani, Kimara 2020, mapambano hadi ushindi. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna pekee, namna ambavyo ametubariki. Watu mbalimbali wanaendelea kutufuatilia kutokea kule Gairo, kutokea kule Musoma, kutokea kule Moshi, kutokea kule Tanga, kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Watu wanafuatilia mapambano hadi ushindi. Maisha yetu yamejawa na kupambana. Maisha yetu yamejawa na mahangaiko. Maisha yetu yamejawa na kila namna ya mapambano, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, iwe kila mahali ni mapambano. Lakini habari njema ni hii, kupitia Yesu Kristo tunapata ushindi. Haleluya. Somo letu la leo linasema mshindi atakaporudi, mshindi atakaporudi, mshindi atakapotokea, mshindi anaporudi. Hebu tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, neema yako na ikatufunike, baraka zako na zikawe juu yetu, ushindi, ushindi ukawe wetu. Yesu Bwana wetu, amen. Katika nchi mbalimbali, hivi juzi timu yetu ya taifa ilicheza na timu ya taifa ya Tunisia, na mimi sio mtu wa michezo sana, lakini nafuatilia mara moja moja. Haikuwa haba kwa sababu tulitoka sare, na niliangalia wengine wanashangilia ile sare na nikashangaa sana kwamba kumbe goli moja moja watu wanaweza kushangilia. Lakini katika michuano hii anayetafutwa ni mshindi mmoja. Ninaangalia mataifa ambayo yana timu kubwa duniani zinazochukua vikombe vikubwa vikubwa duniani, wanaporudi nyumbani baada ya ushindi wanapokelewa kwa vifijo, kwa nderemo na shangwe na kila namna ya kuonyesha ya kwamba mshindi amerejea. Baada ya mapambano mshindi anarudi nyumbani. Habari njema ni hii, yuko mshindi wa zama zote ambaye ni Yesu Kristo, naye ametuahidi ya kwamba atarejea na atarudi tena. Haleluya. Katika Yohana 14 fungu la kwanza na la tatu, ahadi hii ni ya kweli na ahadi hii ni thabiti ya kwamba Yesu anarudi tena. Yohana 14 fungu la kwanza hadi la tatu.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi,
kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia,
maana naenda kuandalia mahali.
maana ninakwenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Habari njema ni kwamba Yesu atarudi tena. Unajua, katika kitabu cha Yohana 13, Yesu alikuwa anawaangalia wanafunzi wake, na moyoni mwao kulikuwa kumejaa fadhaa, kulikuwa kumejaa mashaka, kulikuwa kama hawana uhakika. Yesu anawaambia, msiwe na wasiwasi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia, kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Anasema naenda kuandalia mahali, na nikienda kuandalia mahali nitakuja niwachukue. Ushindi wa Yesu pale msalabani ni ushindi wako, ni ushindi wangu, Na kwa kupitia kwake sisi wote tumeshinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa sawa na wewe uwe mshabiki wa Chelsea. Na ni kweli hata wachezaji wa Chelsea hujawahi kushikana nao mkono. Lakini kwa sababu wewe ni shabiki na wakishinda unashangaa shabiki wa Chelsea aliyeko kijijini kama kule kwetu nilikozaliwa, shabiki wa Chelsea wa kule Hedaru mlimani, tena chini ya mlima, network yenyewe anaipata kwa tabu, anakuja kukutambia na kuambia tumeshinda. Sasa unashangaa huyu ameshindia wapi? Ameshinda kula kande, ameshinda nini? Anakwambia jana tulikuwa na mchezo tumeshinda. Yaani kwa yeye kuwa shabiki wa timu kubwa ya Uingereza anasema ameshinda. Ama kuwa shabiki wa timu ya Simba anasema ameshinda. Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, wewe unapokuwa mfuasi wa Yesu, wewe ni mshindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kaa kama mshindi. Sema kama mshindi. Waambie wengine kama mshindi. Washuhudie wengine kama mshindi. Lakini sasa huyu mshindi anatokeaje? Huyu mshindi atakujaje? Huyu mshindi atakuja namna gani? Hebu tuangalie huyu mshindi atatokeaje, kwa sababu wako washindi feki. Kuna watu wanapenda vitu feki. Jamaa yangu mmoja anayependa kipindi fulani, sasa hivi utapeli huo umepungua pungua kidogo, lakini miaka karibu 6-7 iliyopita kulikuwa na watu wanaouza, wanakwambia simu kali, simu kali, kumbe ni kipande cha sabuni. Sasa nina ndugu yangu aliyetoka kijijini huko akaja mjini hapa. Sasa alipokuja tukamwambia, tukampa semina. Unajua kama ilivyo watu wote wanaoingia mjini kwa mara ya kwanza lazima wapewe semina. Na bila shaka hata waliokaa hapa, kama haukuzaliwa hapa, ulipewa semina ya kukaa hapa. Na jambo la kwanza uliwaambiwa kuna matapeli, uwe makini. Kwa yule bwana tukampa semina. Tukamwambia bwana, huko unakoenda Kariakoo, sijui unaenda Posta huko, uwe makini, unaweza kutapeliwa. Sema mimi ni mjanja sana. Unajua sisi watu wafupi na sisi tuna mambo yetu. Ubishi kidogo unakuwa umejaa. Sasa jamaa akasema mimi. Ha. Hivi mnanijua mimi au mnanisikia? Mimi ndiye mwenyewe. Akamwambia bwana uwe makini. Akaenda huko akauziwa simu. Akaja nyumbani akasema kwenye box, akasema nimepata simu kwa bei che sana. Yaani ninyi watu wa mjini hapa kumbe hamjui dili za town. Anambia unasemaje? Tena tukamwambia kwa kilugha aiutize. Tukaba unasemaje? Anasema jiji ni wa shamba, nimepata simu kali. Anambia simu kali, hebu toa hiyo box. Akatoa box jipya. Kutoa ndani ni kipande cha sabuni. Kesho yake alipanda gari kurudi Upareni. Sasa angalia usije ukapata mshindi feki. Biblia inatuambia nini? Soma pale pamoja nami msomaji wetu, twende pamoja. Twende pamoja katika kitabu kile cha Mathayo 24 fungu la 25 hadi 27.
24 aya ya 25 mpaka 27. Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
tazama nimekwisha kuwaona mbele, nimekwisha kuwaonya mbele.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Ndio.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Saha. Anasema ya kwamba atakuja na kuja kwake kutakuwa halisi wala sio vificho. Mshindi anayekuja kuwachukua washindi wake atakuja na watu watamuona kama vile radi inavyopiga upande huu hadi upande ule, ataonekana kwa macho. Anakuja na mawingu. Biblia inasema kila jicho litamwona. Anakuja yeye mwenyewe, atakuja kama mtu halisi, atakuja Hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake. Yesu kuja kwake kutakuwa kwa wazi. Asikudanganye mtu akwambia sasa Yesu yuko hapo nyumbani kwangu anakunywa chai ya maziwa na chapati. Safari hii Yesu akija hata kula samaki. Safari hii akija hata vunja vunja mikate. Safari hii akija anakuja kuwachukua wateule wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inatuambia nini? Hebu soma pamoja nami. Soma pamoja nami katika Matendo 1 fungu la 10 hadi 11. Yesu atakuja, atakuja yeye mwenyewe, atakuja yeye mwenyewe.
1.
Biblia inasemaje?
Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Wakasema nini? Enyi watu wa Galilaya.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Huyu Yesu aliyechukuliwa kwenda kwenu, kwenda juu mbinguni.
atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Atakuja jinsi hiyo hiyo akienda zake mbinguni. Walivyomuona Yesu anakwenda, anachukuliwa, anachukuliwa, akamwambia namna anavyokwenda ndivyo atakavyorudi, ndivyo atakavyorejea. Huyu mshindi anavyokwenda ndivyo atakavyorejea. Ameshinda mauti na kuzimu, anakwenda na atakuja kuwachukua walio wake. Anavyokwenda akichukuliwa na mawingu, atarudi tena. Hii ni habari njema, ni kuja kwake mara ya pili. Moja ya ujumbe unaosahaulika sana, moja ya ujumbe ambao hausemwi sana, moja ya ujumbe ambao hauhubiriwi sana ni kuambia watu ya kwamba Yesu anarudi tena. Watu wanapenda kuambiwa mambo mazuri. Watu wanapenda kudanganywa. Watu wanapenda kudanganywa na miujiza feki. Wanapenda kudanganywa na mambo ya utajiri, mambo ya kupata fedha, mambo ya kusema ukiamka tu kesho utaokota gunia la hela. Wapi? Nataka kukwambia kama kuna ujumbe wa sasa na ujumbe wa muhimu na ujumbe wa kusikilizwa ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Haleluya. Yesu anarudi tena. Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari wa 7, neno la Bwana linasemaje?
1:7 Ufunuo, neno la Mungu linasema, tazama yuaja na mawingu,
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma.
na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Ndio anasema na kila jicho litamwona, kila jicho.
Naam, amina.
Yesu atakapokuja, mfalme wa amani atakaporejea, kila jicho litamwona, kila mtu atamuona akija. Walioko Ulaya watamuona, walioko Tanzania watamuona, walioko Afrika watamuona, walioko kila mahali watamuona, walioko Dar es Salaam watamuona. Yaani hahitaji umeme kumuona Yesu kuja mara ya pili, hahitaji network. Yaani watu watamuona, hata waliomchoma watamuona akirejea, waliomkataa watamuona akija, waliomkubali watamuona akija, wakishangilia kuja kwake. Swali ni hili: je, Yesu anapokuja, ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili kwako ni habari njema ama ni habari ya kuleta huzuni? Ukiona unaweweseka weweseka, unalia, Yesu anapokuja hauko tayari, ama kuna kitu hakiko sawa. Ni sawasawa na baba anayerejea nyumbani kwake, mtoto ambaye ana makosa atajikunyata, lakini mtoto mzuri atashangilia akisema baba amekuja, lakini mwenye makosa anajua viboko vinafuata. Swali ni hili, ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili wewe unauchukuliaje? Wewe unauchukuaje ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili? Je, kwako ni habari njema au ni habari mbaya? Anasema kila jicho litamwona hapo atakapokuja mwana wa Adamu wa katika utukufu wa baba yake, kila jicho litamwona, watu wote watamwona Yesu atakapokuja. Lakini Yesu ataandamana na nani? Kuja kwa Yesu kutakuwaje? Ataandamana naje? Na nani? Mathayo 25 fungu la 31. Msomaji, leo tuna mafungu mengi kidogo. Mathayo 25 fungu la 31.
25:31.
Naam.
Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Anasemaje? Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Aha. Aha. Yesu atakuja na malaika wote pamoja naye. Ni msafara unaokuja kuwachukua wateule wake. Malaika watatoka pande za kulia na kushoto wakija na utukufu. Ngoja niwaambieni kitu. Utukufu wa safari hii ni mkubwa. Haji tena kama mwana wa seremala. Haji tena kama katoto katika lile hori la ng'ombe. Haji tena kama katoto kachanga ka Yusufu na Maria. Sasa anakuja ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mshindi wa washindi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na mamlaka yote. Mamlaka yote. Lakini swali unaweza kujiuliza, hivi mchungaji, hivi kuja kwa Yesu pamoja na kusema ya kwamba kweli anakuja na mamlaka yote, hivi anakuja, hivi kuja kwake ni lini? Je, habari za kuja kwake ziko wapi? Je, anaweza kuja mwakani mwezi wa pili tarehe 2? Je, huenda atakuja wakati ninatimiza miaka yangu 16 ya ndoa ama 30 au 40 ya ndoa? Mathayo 24, soma pale Mathayo 24:36 alafu utaruka uende 44.
Neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile ya hakuna aijuae,
Ndio. Hakuna ijuae,
hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
hata malaika walioko mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
44. Kwa sababu hamuijui siku wala saa, jiwekeni tayari.
kwa kuwa katika saa msioidhani
Kwa sababu katika saa msioidhani mwana wa Adamu yuwaja.
mwana wa Adamu yuaja.
Anakuja katika wakati ambapo watu hawakufikiria. Kuja kwa Yesu kunafananishwa na mfano wa wanawali 10, Mathayo sura 25. Kunafananishwa na mfano wa wanawali 10. Ufalme wa mbinguni unafananishwa na wanawali 10. Msomaji, soma fungu la kwanza hadi fungu lile la 13. Kuja kwa Yesu na timing yake na siku yake na saa yake ya kurudi kunafananishwa na mfano wa harusi wenye wanawali 10. Hebu tusomee msomaji.
Neno la Mungu linasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Linasemaje? Aha.
waliotwaa taa zao
Waliotwaa taa zao
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Watano wao walikuwa wapumbavu
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao,
Watano wakatwaa taa zao,
wasitwae na mafuta pamoja nao,
wasitwae na mafuta pamoja nao.
bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Lakini wenye busara wakachukua mafuta katika taa zao.
Hata bwana harusi alipokawia,
Biblia inasema hata bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki.
lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Sawa,
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
ndio wakatengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yetu kidogo, mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Tupeni mafuta yenu kidogo, kwa maana taa zetu zinazimika.
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hatutoshi na sisi nanyi.
Wakasemaje? Sivyo?
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja.
Bwana harusi akaja.
Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Biblia inasema mlango ukafungwa.
Aya 11.
Aya 11 inasemaje?
Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Wakasemaje? Ndio.
Akajibu akasema, amini amini nawaambia, siwajui ninyi.
Akasemaje? Amini amini nawaambia siwajui ninyi.
Basi kesheni kwa sababu hamujui siku wala saa.
Ndio basi kesheni hao, kwa sababu hamjui siku wala saa. Wapenzi wa Bwana, kuja kwa Yesu ni sawasawa na harusi iliyoandaliwa. Katika enzi za Yesu katika Mashariki ya Kati, Kwa sababu ya joto la mchana, harusi zilikuwa zikifanyika usiku. Kwa sababu katika majira au katika mazingira ya jangwani, usiku kuna kaubaridi. Na hivyo katika mazingira yale wanawali walikuwa wanachaguliwa wenye taa, na walikuwa wanasubiri mahali bwana harusi anapotokea, wanawasha taa kwenda kumlaki. Sasa wakati mwingine bwana harusi anachelewa na wote wanalala usingizi. Yesu anasema hapa kwa hao wanawali walikuwa wamegawanyika makundi mawili. Watano walikuwa na busara, watano walikuwa wapumbavu. Bahati mbaya, upumbavu hauonekani mpaka bwana harusi anapotokea. Unajua kuja kwa Yesu na kwenda mbinguni hakuwezi yani hakuna mtu mwenye karatasi hapa duniani. Na asikutishe mtu kukuambia wewe huendi ama mimi naenda. Mahusiano yako na Mungu yataonesha ya kwamba wewe ni mwanamwali mwenye busara ama ni mwanamwali mpumbavu. Je, taa yako ina mafuta ya ziada? Je, maisha yako yana mafuta ya ziada? Je, katika pambano kubwa la kutikisa ulimwengu, je, utakuwa na mafuta ya ziada ya kukumulikia njia yote? Hebu na yawe maombi ya kila mmoja wetu katika mahubiri haya ya mapambano hadi ushindi, ya kwamba Bwana atusaidie ili tutokeze na tuwe na mafuta ya ziada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana mke wako akawa mwanamwali mwenye busara na wewe ndio ukawa mpumbavu. Na inawezekana ukawa na watoto wanawali wapumbavu na niye mwenye busara. Yesu anamalizia mfano ule kwa kusema, kesheni basi, kwa sababu hamjui siku Bwana wenu atakayorejea. Kukesha haina maana ya kukaa macho. Kukesha haina maana ya kukaa na tochi. Kukesha haina maana kukaa taa inawaka. Kukesha ina maana ya kuwa tayari. Kukesha ina maana ya kuwa tayari. Hapo atakaporejea wewe na jamaa yako mnaingia mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Swali ni hili. Hivi wewe ni mwanamwali wa namna gani? Hivi mimi ni mwanamwali wa namna gani? Tuangalie sehemu ya pili. Huyu Yesu anaporudi, huyu mshindi anaporudi, anarudi kufanya nini? Anakuja kufanya mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, Yesu atawakusanya pamoja wote waliookolewa. Mathayo 24:31.
24 aya ya 31.
Mathayo.
Neno la Mungu linasema, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda,
Unasemaje? Atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda.
nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne,
Anasema atakusanya wateule wake kutoka pepo nne.
toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Watu watakusanywa. Watakusanywa wa China waliomwamini. Watakusanywa Wahindi waliomwamini. Watakusanywa Waarabu waliomwamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakusanywa hata sisi wa Afrika, na mimi nikiwa mmoja wao, haleluya. Na wewe ukiwa mmoja wao, haleluya.
Amina.
Tutakusanywa kwa ajili, yani malaika watawakusanya, watakusanya watu warefu na wafupi. Hii itakuwa ni habari njema, hii itakuwa ni habari kuu, hii itakuwa ndio habari ya pekee, watu wakikusanywa kwa ajili ya kuingia mbinguni. Jambo la pili Yesu analokuja kufanya, kufufua, kuamsha waliokufa. Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Wathesalonike wa kwanza 4:16, neno la Mungu linasema, Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Nasemaje? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko,
na sauti ya malaika mkuu
pamoja na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
na parapanda ya Mungu. Nao waliokufa katika Kristo
Anasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
watafufuliwa kwanza.
Endelea.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Kisha sisi tulio hai tuliosalia, Naam. Sikiliza, kuna mambo mawili hapa. Yesu anakuja kwanza kuwafufua waliokufa. Mwenye mamlaka ya kufufua ni Yesu peke yake. Haleluya.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Hawa watu ambao unasikia oh tunaleta misukule, oh tunafufua wafu, we. Kaa mbali na wasanii. Mwenye mamlaka ya kufufua ni Yesu pekee. Haleluya. Utaniambia mbona Petro alifufua yule Dorcas? Alifufua, ni Yesu alifanya hiyo kazi. Huyu ndiye mamlaka, mwenye mamlaka. Anasema atakuja na mwaliko wa sauti ya parapanda, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Sauti itatoka akiwaambia, amkeni mliolala katika mavumbi, na watatoka. Watatoka wafu wakubwa kwa wadogo, watatoka. Ufunuo anaandika, anasema ni kama mchanga wa bahari, wafu watatokea. Aliye hata mwingine akaniambia, mchungaji, hivi ufufuo utakuwa namna gani? Mtu amemezwa, mtu amezama kwenye mto, akaliwa na samaki, samaki akavuliwa, akaliwa na mtu, mtu naye akaliwa na simba. Acha maswali ya ajabu. Mungu aliyesema na itokee nuru, kwa neno lake amesema atawafufua.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Acha kuweka mazingira ya kibinadamu katika uwezo wa Mungu. Ndio maana anaitwa Mungu muweza wa yote. Hata mimi sina fungu la kukupa, na mimi nasubiria kuona itakavyokuwa. Biblia inasema wafu watafufuliwa. Walioliwa na mamba, mamba akavuliwa akachunwa ngozi, sijui akaliwa na nani, yaani atatoka. Watafufuliwa. Wafu watafufuliwa. Ninapohubiri habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ni jambo linalonipatia faraja na furaha sana, kwa sababu wapendwa waliolala zamani, wafu waliokufa, marafiki wetu watakutanika tena. Itakuwa ni baraka ya pekee, wapendwa wakikumbatiana, wakifurahiana milele na milele. Na hii miili yenye kisukari, miili yenye saratani, miili yenye kuugua mafua, miili ya korona, Biblia inatuambia itabadilishwa. Miili inayougua tumbo, ukila tu maharage tumbo linaunguruma. Lazima mwili huo ubadilishwe. Anasema na mwili huu utabadilishwa, miili itabadilishwa, miili inayozeeka itabadilishwa. Jamani, unajua je vijana, msiwacheke hawa wazee. Hawa wabibi walikuwa warembo wa miaka hiyo, na warembo wa miaka hii ni wabibi wa kesho kutwa. We kijana unajidai uko vizuri, umechomekea, umenyoa ndevu vizuri. Na rafiki yangu Yoze hapa, yaani mambo yake yako sawa. Lakini sikiliza, pamoja na ujana huo, uzee utapiga hodi. Na ndiyo maana miili hii inayochakaa lazima ibadilishwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana, mkiwaona wazee mwaheshimu, kwa sababu huko ndiko mnakoelekea. Hao wabibi ambao mnaona wakipaka mafuta hawang'ai tena, walikuwa na ngozi nyororo nyakati fulani, walikuwa wakitembea wamenyooka, watu wote wanawasalimia vizuri, hamjambo. Lakini sasa wamezeeka. Na wewe hiyo ndio njia unayopita. Habari njema ni hii, uwe kijana uwe mzee, mwili utabadilishwa. Haleluya. Mwili utabadilishwa. Hii miili ambayo sijui mgongo unauma, pingili zimekatika, Bwana atazinyoosha. Natamani siku hiyo Bwana.
ambapo wazee wataruka, ambapo watu watabadilika, nywele nyeupe zote zitakuwa nyeusi, mashavu yatajaa tena. Jamani, haleluya. Wanaotembea na fimbo watatupa. Mwokozi amerejea. Ninatamani siku hii. Hebu sikiliza, Biblia inatuambia nini tena? Ya kwamba hapo Yesu atakapokuja atakuja kufanya nini tena? Hebu sikiliza. Atakuja, atawaamsha watakatifu waliokufa, miili itabadilika. Miili itabadilika. Lakini Biblia inatuambia anakuja kulipa, anakuja na mshahara. Jamani, anakuja na nini? Na mshahara, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo sura ile 21. Hebu soma lile fungu la 20 kwanza pale.
21 aya ya 20, neno la Mungu linasema
22:20 bwana.
22:20 anasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu.
Anasema yeye anakuja, lakini anapokuja anakuja na mshahara, anakuja kulipa. Swala la kulipa, je, swala la kulipa ni kwamba hivi umefanya nini mpaka ulipwe? Kwa sababu kulipa, anapokuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na matendo yake. Soma fungu la 12 tena, 22:12.
Neno la Mungu linasema, tazama naja upesi,
Tazama naja upesi.
na ujira wangu u pamoja nami,
Ujira ni mshahara, ni
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Endelea fungu la 13 pale.
13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
Heri wazifuao nguo zao,
Naam.
wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ni kwamba nataka kukuambia rafiki hivi, Yesu anapokuja anakuja na mshahara, na hukumu zake ni za haki. Tutaangalia kesho mahakama ya washindi. Lakini hukumu zake ni za haki. Habari ni hii kwamba hivi wewe ukipima utalipwa nini? Huyu mfalme wa wafalme anapokuja, Yesu Kristo anaporejea, atagawa haki bin haki. Na kuna mambo mengine usifikiri anayalipa anapokuja, mengine analipwa hapa hapa. Kuna watu wanapenda kudhulumu wengine na wanakwenda huko wanahonga na nini. Ngoja nikwambie, yuko Mungu anayeona. Yuko Mungu anayeona. Yako machozi ya watu wanayoyaona, na ameahidi malipo. Vitu vingine vinafanyika kwa siri, vingine vinafanyika kwa havionekani. Mwingine anatumia mamlaka yake vibaya, mwingine anatumia ofisi vibaya, mwingine anatumia mamlaka aliyopewa vibaya, mwingine anatumia cheo alichonacho vibaya. Sikiliza rafiki, iko siku Mungu ameiweka ya kuwa hukumu walimwengu, naye atakapokuja atakuja kuwalipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hapa ndipo inaponishangaza. Watu wanapokufa wanaambiwa Mungu iweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Hivi wewe unajua kwamba kila mtu anaenda peponi? Wewe unafikiri kila mtu anaenda peponi? Watu wengine wanaenda, wengine wakifufuka ni jehanamu. Biblia inatuambia wafu hawajui neno lolote. Acha kusema sema wawekwe peponi, wawekwe pepo ya wapi? Jitu limekuwa jambazi, limeiba, limeua watu.
Eti liwekwe kwenye pepo. Si huyo aliyemuibia ataondoka huko mbinguni. Atasema, na kibaka huyo ameingia naye. Tuangalie angalie dhahabu zinaweza kwenda hapa. Swali ni kwamba Yesu atakapokuja, wewe utalipwa nini? Nitalipwa nini? Je, ninastahili kupata malipo stahiki ama ninastahili kuingia tu nikachomwe milele? Hebu Mungu natusaidie kuishi kulingana na Mungu anavyotaka, na katika kuishi kulingana na Mungu anavyotaka atusaidie tuwe tayari atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapomalizia kuja kwa Yesu mara ya pili, tunapomaliza kuja kwa Yesu mara ya pili, swali langu ni hili: je, uko tayari kumlaki atakapokuja? Je, uko tayari kumlaki hapo atakaporejea? Je, Yesu atakapokuja atakukuta uko na mavazi ya harusi? Je, atakapokuja atakukuta una matendo mema? Hebu tuangalie ile Mathayo tena, Mathayo tunapomalizia hapa. Na Mathayo, Yesu anatoa mifano kadha wa kadha katika ile Mathayo 20 fungu la 31, soma pale
20 aya 30.
na moja na kuendelea.
Neno la Mungu linasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
25 31 Mathayo.
25 aya ya 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndio.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walio mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, na una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Asante sana msomaji. Yesu anawakumbusha wanafunzi wake kwamba Yesu atakapokuja atawabagua watu. Wewe utakuwa upande gani? Upande wa kondoo ama upande wa mbuzi? Je, matendo yako mema, je, matendo mema yatakuweka wapi? Jioni ya leo na tujikumbushwe, tunakumbushwa na kuja kwa huyu mshindi, unakumbusha kutenda yaliyo mema. Mtendee mtu fulani jema, uwe unaonekana usiwe unaonekana, tenda wema. Watu wengine wakitenda wema mpaka wajipige picha. Yaani anamsaidia mtu anapiga picha kwa anamsaidia. Huo sio wema, ni kujitangaza. Wema unafanyika hata mtu asipoona. Haleluya. Wema unafanyika hata pale mwingine asipoona. Yesu anasema mlivyowatendea walio wadogo hao, mlinitendea mimi. Nataka kukuambia wale wanaotenda wema ipo thawabu inawasubiri. Jioni leo ni wangapi wanasema, mchungaji, tunatamani kuwa tayari hapo mshindi atakapotokea ili atuchukue kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame pale tulipo, tusimame tunapokwenda kuomba. Wanakwaya wa Mji Mpya, karibuni.
Wakaribisha wanakwaya wa Mji Mpya wanapokwenda kutupatia wimbo. Karibuni hapa tunapokwenda kuomba, na baada ya ombi kwaya hii itatupatia wimbo wa pekee. Lakini sikiliza rafiki, ikiwa unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu, ikiwa unahitaji kuokolewa, ikiwa unahitaji kubatizwa, ikiwa unahitaji kumpa Yesu moyo wako, na wewe unasema, mchungaji, ninataka kumpa Yesu moyo wangu, ninataka kuwa mwanamwali mwenye busara, ninataka kuwa mwanamwali mtulivu atakayechukua taa na mafuta ya ziada. Rafiki, sikiliza, namba itakayotokea kwenye simu, kwenye skrini yako, piga hiyo namba na wao watu watakupa maelekezo, watakwambia ya kupasayo kutenda. Na Mungu akubariki, na Mungu akutendee, na Mungu akutendee ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu na Mungu wetu, tunatambua hivi karibuni unarudi haraka, utarudi kuwachukua wateule wako. Nasi tumesimama Bwana, tunaomba ya kwamba utakaporudi kuwachukua washindi, na sisi tuwe miongoni mwa washindi watakaookolewa. Neema yako na ikatufunike na ushindi mkuu katika Kristo Yesu Bwana, na kila mmoja na aseme amen.
Kimara 2020,
Mapambano hadi ushindi.
mapambano hadi ushindi.
Kimara 2020.
Tuna imani mmeendelea kubarikiwa, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa mikutano hii mikubwa ya mapambano hadi ushindi inayorushwa moja kwa moja kutoka hapa Kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Mungu awabariki sana.
Tunazidi kukaribisha uzidi kutufuatilia mpaka tarehe 21 mwezi huu tutapokuwa tukihitimisha mahubiri haya hapa hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kimara. Endelea kutufuatilia kupitia chaneli ambazo zimekwisha kutajwa hapo ili kuzidi kubarikiwa.
Naam, tunaye huyu George Malahia, huyu anatoka kule Sengerema Mwanza. Mungu akubariki sana. Vile vile tunaye huyu Samuel Okeyo anatoka kule Kenya. Yeye anasema tumalize mahubiri hapa Kimara halafu twende kule Kenya. Mungu akubariki sana.
Yupo Dama Amadi anasema anazidi kubarikiwa sana, lakini pia yupo Elia Eriki anasema anabarikiwa sana huko aliko, hajasema alipo. Tuzidi kukualika uzidi kuwa nasi hapo kesho ifikapo saa 11:40 tutakuwa hewani tena kwa ajili ya kuendeleza masomo yetu.
Naam, tunapokuwa tunaondoka tunawaacha tena na kwaya hii nzuri ya Mji Mpya. Karibuni, Mungu awabariki sana. Tuwatakie usiku mwema.
Amina. Mungu awabariki.